Mfugo wa Yesu mkwewe.
Musa alikuwa analichunga kundi la kondoo la baba mkwe wake. Unasikia? Unanisikia? Hiyo siku ilikuwa siku ya tofauti kwa Musa. Maandiko yanasema katika harakati za kuchunga akawa ameona mahali kichaka, kile kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Nisikilize, haikuwa ajabu Musa kuona kichaka kinachowaka moto, kwa sababu watu ambao huwa wanaishi porini huwa inatokea kipindi ambako misitu huwa inawaka moto yenyewe wakati wa joto, hasa jangwani, misitu huwa inawaka moto yenyewe. Kwa hiyo halikuwa jambo la ajabu sana Musa kuona msitu unawaka ambao haujawashwa na mtu yeyote, kwa sababu katika ile pori alikuwa peke yake. Kwa hiyo kichaka kuota namna ile haikumshtua. Maandiko anasema Musa akatazama vizuri, anaangalia kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Maandiko anasema hivi, Musa akasema nitageuka sasa nione ajabu hii, maana kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Swali la msingi, hivi unahisi Musa alikuwa anachunga kondoo, ameangalia hivi, alafu kichaka kinawaka huko, kwamba akasema nitageuka sasa? Maana maandiko anasema alikuwa anatazama, anakiona kabisa kichaka hiki hapa kinawaka, lakini ajabu ni kwamba moto upo katika mti, lakini yale matawi hayaishi, ila moto ni mkali. Akasema nitageuka sasa niyaone maono haya, kwa sababu kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Bwana asifiwe sana. Nini maana yake? Kwamba Musa akasema hii hali sio ya kawaida, sasa naenda kutazama hapa, naomba nikahakikishe. Kwa kama alikuwa mbali akasema hii sio sehemu ya kawaida, wacha nikaone kwa nini kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Maandiko nasema alipofika tu pale, sauti ya Bwana ikasema, oh haleluya. Bwana akamwambia hapa ulipo ni mahali patakatifu, vua viatu vyako. Lakini nasema kitu kimoja, unapojenga kwenye ibada Jumatano pia tulikuwa hapa tulijifunza. Sikiliza, kuna watu walipokea vitu vikubwa Jumatano, lakini kuna watu kwa kweli hawakutoka. Ni bahati mbaya kusema hivi, lakini kuna watu ukute Jumatano hawakupokea badiliko lolote. Kwa nini? Kwa sababu hawajasema nitageuka sasa nimsikilize Mungu anasema nini siku ya leo. Paulo anasema siku ya wokovu ni sasa. Hii ni ibada mpya kabisa ambayo hujawahi kuiona. Kwa hiyo siku zote Mungu anaandaaga ibada. Siku zote Mungu anaandaaga muujiza kwa ajili ya mtu mmoja. Hakuna ibada isiyobeba majibu ya mtu mmoja. Kila ibada ina viwango vipya za mtu mwenda mbinguni. Na ndio maana maandiko yanasema msiache kukutanika kila ilipopo leo. Mungu sio mjinga atukutanishe hapa alafu tutoke kapa, isipokuwa moyo wako usipofungua hakika unatoka kapa mtumishi. Musa akasema nitageuka sasa. Wow. Nitageuka sasa nione maono haya, kwa sababu kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu fulani yani wanakuwa wana mazoea, kwa hiyo anamzoea mchungaji, basi ni baba bana anachekeshaga yule mtumishi. Hey, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unamwona wa kawaida kwa sababu ukifika hapo unamwona Pastor Dionisi, lakini siku ukijua kwamba leo ni ibada ya Jumapili, ni ibada ya Jumatano, ni siku nyingine.
Mpya. Nitageuka sasa nisikilize somo hili linanitaka nini. Sikiliza, sio kila mtu tunazungumzaga hapa, jamani, tusome Biblia, tusome Biblia. Watumishi baba, sio kwamba watu wasome Biblia, watu wanasoma Biblia, lakini kizazi cha siku, hasa wainjilisti, akishika Biblia anatafuta kaandiko kakwenda kuhubiria. Shika Biblia, soma, ikufundishe, ikwambie wewe. Nilikwambia Jumatano, kile ambacho mchungaji anakuja kukuhubiri hapa ni kile ambacho amefundishwa na Mungu akiwa peke yake. Kwa Mungu anakufundisha, Mungu anakutrain, alafu wewe unakuja kusema kile ambacho tayari Mungu amekwisha kukiweka katika moyo wako. Tunashinda majaribu kwa sababu ya neno lililo moyoni, sio kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nipate mtu mmoja leo anasema nitageuka sasa, nisikilize neno la leo linanitaka nifanye nini. Ndio maana tuna watu ambao they are very faithful, ni washirika waaminifu katika ibada zote. Hivi wewe hujawahi kushangaa au sio kama mimi? Mimi waga najiulizaga maswali mengi sana. Unakuta mahali kuna mtu mmoja unamuona ni mwaminifu, anahudhuriaga ibada, ni muombaji. Mkiwa kwenye maombi unaomba wewe, unaomba. Unasema leo nimeomba, lakini unakuja kuangalia njema ndo kwanza imemalizia kushukuru. Yaani inaomba, inaomba. Lakini hebu angalia maisha yake, na maisha ya kawaida tu, mtumishi, mbona yuko hivi? Akiugua analia. Unajiuliza haya maombi anaombaga ya nini haya? Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mtumishi, tunaenda mbinguni, si ndio?
Amen.
Tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Mungu sio mjinga. Mungu alivyoamua kusema kwaenda mbinguni sio wazinzi, sio wezi, sio walevi, hataki vurugu mechi kule mbinguni. Maana kule mbinguni kuna malaika wazuri wazuri. Sasa mwingia vijana wanaingia kwenda kutongoza malaika. Mungu afanye utoto. Unakuta mtu kule, yani anaingia kule ni mwizi, anaenda kuiba nyaraka za mbinguni. Unataka umjue Mungu alitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasomaga andiko moja katika Wakolosai pale 3:12 inasema kwa kuwa mmekuwa watakatifu wapendwao. Na napenda ile andiko. Yaani Biblia inaandika kwa kuwa mmeshakuwa watakatifu wapendwao. Alafu Biblia inasema jivikeni moyo wa rehema, utu wema, fadhili, mkisameana na kuchukuliana. Hujanielewa vizuri. Biblia imeshakuita wewe ni mtakatifu. Lakini nakwambia njema, ukiingia kwenye utakatifu, ushakuwa mtakatifu, hakikisha unakuwa na msamaha tu. Maana kuna watakatifu wenzako wanakwaza. Kuna watakatifu wenzako kule unatakiwa uwachukulie, yani lazima tuchukuliane. Kuna wengine wanaongea sana. Bwana analeta hivyo hivyo. Ndio maana kabla hatujaenda mbinguni kuna miaka 1000 ya kutawala na Yesu. Tunafundishwa tabia za kimbingu mbingu. Miaka 1000 yote wewe hujabadilika tu mtumishi. Lazima utakuwa umenyooka. Maana Mungu yuko anazungumza na maisha yetu. Kama Mungu anazungumza na maisha yetu, Mungu hanaga specific time ya wewe uombe. Yaani maana yake sisi kanisani kwetu wa Pentecost hatuna kitu kinaitwa liturujia. Sawa? Sema amen. Amen. Rudia tena. Nyie hapa labda kama hamjawahi kuangalia, unashangaa kuna mahali au tu kanisani huko. Wewe uko hapa mtumishi unasikiza neno. Lakini unashangaa mwenzako neno wakati linahubiriwa unasikia amenyosha mkono. Oh yes. Leo inahubiria mwenzako kule ananena kwa lugha. Wakati wa kuabudu hapo namuona mwenzako amepiga mpaka magoti. Wewe unashangaa hivi kashukiwa nini? Kashukiwa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Roho Mtakatifu hamvamii mtu. Hamvamii mtu. Aliyefungua moyo wake, ana shauku na Mungu, anatamani amuone Mungu katika ibada. Yule ndio Roho Mtakatifu anaingia.
Sasa kuna mtu anasubiri, yani unamwambia omba omba, anasubiri yani asikie kaupepo kanakuja, kama kwenye Matendo ya Mitume pale ziliwatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Anasubiri moto, anasubiri kajasho, anasubiri asisimke ndio aanze kunena kwa lugha. Mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninategemea siku zote ukija kwenye ibada, kama mtumishi wa Mungu anahubiri habari za imani, anakwambia Gideoni akawa na imani, unasema napokea katika jina la Yesu, nami niwe hivyo. Wakati neno linaendelea, Roho Mtakatifu anafanya ministry. Wakati neno linaendelea, kuna mtu anaponywa. Wakati neno linaendelea, kuna watu wanapandishwa viwango. Wakati neno linaendelea, kuna watu wanasamehewa. Wakati neno linaendelea, Baba alisema juzi, kuna watu wanapata mke. Wakati neno linaendelea, kuna watu wanapata mume. Amemsifu katika jina la Yesu. Wakati wote, muda wote, pale ambapo moyo wako unakuwa uko wazi, Roho Mtakatifu anakuhudumia, Roho Mtakatifu anakubadilisha. Kwa hiyo kuna wengine wanategemea kwamba kubadilishwa ni kusubiri tu neno, leo napigwa neno langu ndo nabadilika. Siku ile kwenye mkesha hapa tuliimba tenzi moja hivi kwa kutafakari. Tenzi, ukiimba tenzi ile ni maombi, tenzi ni maombi, tenzi ni shukrani. Oh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaanza hivi. Tunaenda kuimba tenzi moja hivi. Eti mimi sidani mahali hapa sikutaka, ili nitafute watu wa kunisifia, ili niheshimiwe na nikute mashaka pamoja na wewe, pamoja na wewe. Beti la mwisho linasema, niongoze safarini, mbele unichukue katika safari yangu Bwana, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Maana kwamba Kana ninamaanisha hivi, yuko mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu miaka 12. Hey, na mama mnalielewa ile hali inamtokea mpaka miaka 12. Maandiko nikiyasoma, Biblia inasema hivi, amegharimiwa mali nyingi vya kutosha na amekuwa under care of many physicians, many doctors. Amekuwa chini ya uangalizi wa madaktari wengi. Manake kama ni Tabora, Kitete amefika, Maroro amefika, hospitali zote ambazo naziona ziko vizuri. Haleluya! Manake hospitali za wakati ule ambazo zilikuwa zinaaminika, yule mama alifika. Kama ni Tanzania amefika mpaka Muhimbili. Lakini maandiko yanasema hiyo care haikusaidia kitu, lakini neno moja tu, maandiko yananiambia kwamba yule mwanamke aliazimia ndani ya moyo wake ya kwamba nitaenda kugusa pindo la Yesu, na nikigusa pindo la Yesu pale pale, oh, damu itakauka. Akasema naenda, akaenda akagusa pindo la Yesu, immediately damu yake ikakata. Oh, ugonjwa wa miaka 12 ambao kuna madaktari pia wamehusika. Madaktari wakasema imeshindikana, alafu alikuwa anatumia pesa, unaelewa eh? Lakini bure kwa dakika moja, sidhani kama ilifika dakika moja hivi. Swala kugusa upindo linatumia dakika moja watumishi. Miaka 12, namzungumzia Mungu wa yasiyowezekana. Acha haya mambo madogo madogo, unaweka bajeti ya kununua pikipiki wakati una milioni 1, hiyo inawezekana. Yaani una milioni 1 na unaweka bajeti ya kununua gari la milioni 15. Tunamzungumza huyo Mungu, Mungu wa yasiyowezekana, yaliyoshindikana katika macho ya binadamu. Watu wale walishindikana kabisa kama kina Sauli. Sauli alikuwa analitesa kanisa la Bwana, hata wanafunzi walikuwa wanamwogopa Sauli. Wakati Sauli ameshatekwa na Bwana, kapigwa pale upofu, Mungu anaenda anazungumza na Anania, anamwambia nenda utamkuta jamaa yule Sauli. Anania ameambiwa na Mungu, Mungu ndo amemwambia Anania kwamba kamkutane na yule jamaa, lakini Anania akasema siwezi kwenda kwa yule jamaa, yule jamaa anatuua. Mungu alijua huyu jamaa kwa jinsi alivyokuwa anaelewa sheria, akampiga kwanza upofu, adabu kwanza mkamate. Kwa hiyo kumwambia wewe nenda bwana, kashakuwa kipofu. Mungu aliyewabadilisha kina Sauli walioshindikana ndiyo Mungu ambaye